Vile tumetoa hizo kadi, wale guest of honor ambayo inaweza kuwa ni anyone, si lazima iwe ni kiongozi, ni vile viongozi walikuwa wamejitolea, na bado tunaweza toa kadi zingine. Kama bado nasikia kwamba mimi ningependa kuwa mgeni, bado tunatoa kadi zingine. Na ningependa kuclarify hapa, tumesema tunatafuta 9 million. Kwa nini 9 million? Wakati tulikuwa tunafanya ile harambee ingine tulikuwa tunasema 10 million. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo harambee tuliweza kupata 1 million na hiyo 1 million iko. Bwana asifiwe. Sasa tukihitaji hiyo pesa tukienda kwa bank, hiyo pesa tuenda tuchukue, kwa maana mahali iko na inazaa. Bwana asifiwe. Na si ati iko kwa akaunti ya mtu mmoja. Actually iliingia kwa akaunti ya watu watatu. Kuna mimi, Elder Njoroge na Elder Mary Getito. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama zinaweza kuliwa na mtu, lazima sisi watatu tukae chini tusikize, tuone ya kwamba hiyo pesa ifanye nini. Bwana asifiwe. So haiko kwa jina ya mtu mmoja ambapo inaweza potea. Kwa hivyo iko pale na inazaa na tuko na 1 million. Hiyo iko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukifanya hii harambee tunaomba Mungu atusaidie tupate zile zingine. Na kwa nini tulikuwa tunasema 10 million? Tunataka kununua shamba kubwa kwa maana tunajua kwamba tutakuwa na magari kila mmoja wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo kutakuwa na parking, tutengeneze kanisa kubwa, sio kanisa ya watu wachache, ni kanisa ya watu wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo kununua, ukiangalia kama vile Ngoingwa kunakaa, hiyo tunaweza kuwa tunanunua kama a quarter right now ni around 7 8 million. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why tunasema then ukipata 8 million bado tunataka tuweke structure ambayo itatusaidia as tukijenga kadri ambayo tutakuwa tunajenga. Bwana asifiwe. And that's why we are talking of 10 million. Kwa hivyo hiyo pesa sio mingi, najua tunahitaji zaidi ya hayo, lakini kwanza tunaambia Mungu alete hiyo. Akileta hiyo tuanze, tutaitisha ingine. Bwana asifiwe. So najua kwamba tarehe 12 Mungu atusaidie vile uko nayo na vile umeambiwa kwamba kuna paybill pale na account. Tafadhali kama ni paybill, andika pale projects, ili wakati unapata statement haitaenda katika expenses za kurun kanisa ama haitaenda katika expenses zingine. Tutakuwa tunajua hizi ni za project, inaenda kwa project. Kwa hivyo hata watu wako ukiwaambia walipe kwa paybill, waambie akiandika pale kwa paybill andike project, na kama ni wewe umetolewa kwa kadi yako andike project. Kama imetolewa Madam Rahab aseme project Rahab. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Ili tutakuwa tunajua kwamba hii imetoka kwa Rahab. So kama ni watu wangu watakuwa wanaandika project John, project Murale. Bwana asifiwe. Ili tukipata statement tunajua hii ni marafiki wa pastor wamefanya nini? Wamemsaidia pale. Na Mungu atatubariki na atutendee mema. Siku ya Saturday, tafadhali tuko na section council na itakuwa mahali panaitwa Kiganjo KAG. Section council katika KAG ni ya kwamba makanisa ya section. Najua mnaweza kuwa mnafikiria sisi tuko tu peke yetu. Thika section tuko na makanisa 10. Na hiyo siku ya Saturday tutakuwa pale KAG Kiganjo na bishop wetu atakuwa amekuja. Kwa hivyo ni maombi yangu sote tuweze kupatikana, tupatane pale saa 3. Kama kuna mahali unafanya kazi, omba ruhusa uweze kupewa ruhusa, tupatane siku ya Saturday. Ninaanzia saa 3 mpaka saa 6. Tutamaliza before lunch, kwa maana tutakuwa tumepika lunch juu ya the leadership ya district watakuwa wanaenda Gatanga section. Kwa hivyo weka katika diary yako na Mungu atakubariki na kutendee mema. Kiongozi wa ibada ticha umetuongoza vizuri, Mungu akubariki na kutendee mema. Bwana asifiwe. Ningependa tuende katika neno la Bwana. Asante sana waliotutembelea. Asante mam, tunafurahianga tukikuona ukiwa hapo. Asante kwa kusimama na sisi. Mungu akubariki na kutendee mema. Na we are tunaheshimika, we are proud kuwa na wewe katika nyumba ya Bwana. Mungu akubariki na kutendee mema. Bwana asifiwe. Ningependa tuende direct katika neno la Bwana, kwa maana najua kwamba masaa yetu yameenda, lakini naona masaa yetu iko sawa.
Na najua tutamaliza kwa ule muda ambayo unastahili katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ule ujumbe ambao Mungu aliweka ndani yangu wakati nilikuwa ninaomba, niliambiwa tu don't be anxious. Bwana asifiwe. Tusiwe na kusumbuka. So hiyo ndio ujumbe ninaongea asubuhi ya leo, ya kwamba tusiwe watu ambao wako na anxiety, ama watu ambao wako na masumbuko, ama watu ambao wako na woga, watu ambao wako na mafikira mingi, watu ambao wako na stress, ama watu ambao wako na depression. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kuna neno anatuambia kwamba tusiwe na masumbufu. Let us not be anxious. Bwana asifiwe. Unajua ile mahali ambapo tunaishi, hata ukiangalia ile uchumi vile ilivyo saa hii, ukiangalia vile mambo yalivyo, ukiangalia the cost of living, ukiangalia vile kazi ziko, unapata ya kwamba hakuna kazi. Unapata ya kwamba watu wamesoma wanatafuta kazi, hakuna kazi. Ukisikiza katika runinga utasikia kwamba wanaongea vile ni kubaya, vile mambo hayako mazuri, vile yani kumewaka. Lakini wakati watu wanasema kumewaka, kuna kitu Mungu anatuambia kama watoto wake, anatuambia ya kwamba tusiwe na masumbuko, tusiwe na anxiety, tusiwe watu ambao wana mafikira mengi, tusiwe watu ambao wako na woga. Tukiangalia katika ulimwengu tunapata ya kwamba kuna watu ambao bado wanasumbuliwa na magonjwa. Kuna magonjwa na maradhi. Magonjwa mengine ni yale ambayo hayana kupona. Magonjwa mengine ukienda hospitali unaenda na unatumia pesa nyingi sana. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba katikati ya haya mambo yote, kile kitu angependa kutoka kwetu ni tusiwe watu ambao wako na masumbuko. Bwana asifiwe. Don't be anxious. Usiwe na anxiety ya aina yeyote. Wakati Mungu anatuambia kwamba usiwe na anxiety, anaelewa ya kwamba katika ulimwengu kuna watu ambao wako na hiyo masumbuko mengi. Kuna watu wanalala wakiwa na mafikira mingi. Unajua, wakati nilikuwa nafikiria about anxiety, nilikuwa ninaona ya kwamba kuna watu wengine wetu hata yale magonjwa wako nayo saa hii sio kwa sababu ya magonjwa, lakini ni kwa sababu ya stress na depression. Kuna watu ambao wamekuwa na mafikira mingi mpaka unapata ya kwamba wanakuwa na stomach ulcers kwa sababu ya yale mambo ambayo wanapitia. Lakini Mungu anatuambia kuna njia rahisi, na ile njia rahisi ni wewe usiwe na masumbuko, ni wewe usiwe na anxiety. Bwana asifiwe. Unaona, ukienda katika Biblia kitabu cha Philippians chapter 4 and verse number 6, Biblia inasema ya kwamba do not be anxious about anything, usiwe na masumbuko ya jambo lolote. Inamaanisha nini mpendwa? Wakati uko na anxiety, wakati uko na masumbuko, wakati uko na zile fikira mingi, kuna kitu nafanya kinyume na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hafurahi wakati anakuona umejawa na masumbuko. Mungu hafurahi wakati anakuona ya kwamba umejawa na anxiety. Mungu hafurahi wakati anaona ya kwamba badala ya ulale kama mtoto, unalala usingizi ukifikiria mambo mengi. Bwana asifiwe. Na kuna kitu ningependa nikwambie mpendwa, wakati uko na anxiety, wakati uko na hiyo mafikira mingi sana, hausaidii Mungu hata kidogo. Bwana asifiwe. Acha yule mtu unapatia nguvu za kufanya kazi juu ya maisha yako ni shetani. Kwa maana wakati umekuwa na haya mafikira mingi, shetani ndiye atakuja na utampatia nguvu za kufanya kazi. Wakati uko na anxiety, wakati uko na hizo fikira mingi sana, ni kama unaambia Mungu ya kwamba wewe hauna uwezo.
Wakati uko na haya mafikira ukienda kulala, wakati unasumbuka, kile kitu unaambia Mungu indirectly, unamwambia ya kwamba hauna uwezo wa kunisaidia na ndio mimi ninajisaidia. Wakati uko na yale masumbuko, kile kitu unafanya unajaribu kujisaidia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa maana umeona Mungu hawezi, ndio naanza kufikiria pesa itatoka wapi, ndio naanza kufikiria hii magonjwa itapona aje, ndio naanza kufikiria hii biashara itaendelea aje, hii kazi itaendelea aje. Wakati unafikiria yale, wakati uko na that anxiety, haujui kesho nini itatokea kesho. Wengine wako na anxiety, wanaona ni kama wanaweza kufa kila wakati. Wako na hiyo anxiety, wanaona ya kwamba ninaweza kufa kila time. Na wakati uko na hiyo anxiety, ile kitu unaambia Mungu ni kwamba hauna nguvu ya kunisaidia. Kwa sababu wakati unaenda kwa Biblia ninakwambia do not, inakwambia ya kwamba wakati unafanya kile kitu unaambiwa do not, hiyo ni dhambi unatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo masumbuko, anxiety ya aina yeyote, it is a sin before God. Anxiety, masumbuko ya aina yeyote ni dhambi machoni mwa Mungu. Kuna watu wengine wanasemanga siwezi jisaidia, ninajipata tu ninafikiria, nimejipata tu ninasumbuka, nimejipata tu nafikiria kuhusu hizi fedha, nimejipata tu ninafikiria kuhusu haya magonjwa na maradhi ambayo imenikalia, nimejipata ya kwamba ninafikiria vile uchumi umekuwa mbaya, vile ambayo hakuna mtu wa kunisaidia. Wakati kuna yale masumbuko, ni kama unasema ya kwamba Mungu hauna nguvu ya kunisaidia. Yesu Kristo akaenda akifunza wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba angalia ndege wa angani. Huyu ndege wa angani, hata ya leo unaweza uangalie ndege. Ukiangalia wale ndege utaona ya kwamba hawa ndege hawapandi na hawavuni. Bwana asifiwe. Lakini huyo ndege kila siku anapata chakula. Hakuna ndege utaenda upate mahali ako na ghala ama kuna mahali anaenda kuweka chakula. Lakini huyo ndege hata akiamka asubuhi anaamkanga akiimba nyimbo, anaamkanga akiwa na furaha, kwa sababu hana anxiety yoyote ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini sisi tukiamka asubuhi tunaamka na uso mrefu, tunaamka tukiwa na makasiriko, tunaamka tukijiuliza maswali, nini itatendeka kesho, kutakuwaje, masaa ingine kutakuwaje, chakula itatoka wapi, nitasaidika aje? Bwana asifiwe. Lakini huyu ndege hakuna wakati ako na mafikira kama yale. Kitu kingine tunaweza angalia watoto wetu, wale watoto wadogo, kwa sababu hawajaingia katika system ya kuwa na anxiety, ya kuwa na woga, ya kuwa na mafikira mingi. Huyo mtoto mdogo hautampata amekaa chini akifikiria. Hautapata mtoto mdogo amejishika hii rodhia anafikiria nitafanya nini, akijiuliza nitaenda wapi. Lakini huyo mtoto anakuanga na trust ya kwamba mzazi wake ataangalia kile anahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu tunasumbuka kwa sababu ya mavazi. Nitavaa nini? Kiatu nitavaa gani? Ukiangalia wadada wana wako na mafikira, hii hairstyle Nitatoa pesa wapi za kununua zile ngozi kwa fashion? Nitatoa pesa wapi ya kwenda katika kushukwa nywele? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anatuambia kwamba don't be anxious? Kile reason anatuambia kwamba tusiwe na masumbuko ni kwa sababu anatujua.
Amen.
Mungu anakuelewa vizuri sana mpendo. Na maandiko yanasema ya kwamba ame engrave ama amechora image yetu katika mikono yake. Katika mikono ya Bwana hapo ndipo sura yako ilivyo. Ukisoma Isaiah 49 hapo verse 15, maandiko yanasema ya kwamba mama ambaye ananyonyesha anaweza sahau mtoto wake, lakini wewe siwezi kukusahau. Kumaanisha ya kwamba Mungu anakujali, kumaanisha ya kwamba Mungu anakuelewa, kumaanisha ya kwamba Mungu anaelewa nini utahitaji kesho. Mungu anaelewa kile unahitaji. Kama ni fedha, Mungu anajua kwamba unahitaji fedha. Ningeomba wakati wako unaenda usome kitabu cha Mathayo 6 kuanzia verse 20 hapo kuteremka. Kwa maana kuna mahali Mungu anafika anasema watu wa dunia wanatafuta hizi vitu. Kama ni pesa, watu wa dunia wanatafuta pesa. Kama ni chakula, watu wa dunia wanatafuta chakula. Kama ni mavazi, watu wa dunia wanatafuta mavazi. Na wako na zile mafikira. Kama ni kutafuta ile nguo mzuri, yale maisha mazuri wanatafuta. Na swali ni je, kwa nini usiwe na anxiety? Kwa nini usiwe na masumbuko? Mungu alikuwa ananiambia, alinikumbusha vile ile parable Yesu alipeana. Akasema ya kwamba kulikuwa na mkulima mmoja akaenda akaskata mbegu. Kuna ile ilianguka katika njia, kuna ile ilianguka katika mwamba, kuna ile ilianguka katika mimba, na kuna ile ilianguka kwenye rutuba mzuri. Ile mbegu iliweza kuzaa ni ile ilianguka kwenye rutuba nzuri. Lakini anxiety, ukienda usome katika hiyo parable, ni ile mbegu ilianguka mahali ambapo pako na mimba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uko na anxiety, neno la Mungu haliwezi fanya kazi juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana inakuwa ni kama ile mbegu ilianguka kwenye mimba, wakati inamea hiyo mimba inachoka na inakosa kuzaa. Kwa hivyo hata ukikuja katika nyumba ya Bwana na uko na mafikira mingi sana na neno la Mungu linenwe, hilo neno halitafanya kazi maishani mwako, kwa sababu itakuwa ni ile mbegu ilianguka kwenye mimba, na hata wakati itamea haitapata nafasi ya kumea, haitakuwa na nafasi ya kuzaa mara 30, mara 60 na mara 100. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anxiety, kile kitu inafanyanga inazuia, it prevents the word of God from working in your life.
Amen.
Bwana asifiwe.
Sure.
Kama kuna neno umekuja hapo umenenewa, ukaambia ya kwamba Yesu amekuponya kupitia mijeledi yake, na wewe uko na zile mafikira mingi, kile kitu kitafanya hayo mafikira, that anxiety, itazuia lile neno la uponyaji kufanya kazi maishani mwako kwa sababu ya anxiety. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua the word anxiety na neno fear It is the same. Bwana asifiwe. Woga. Ukienda katika Biblia almost 365 times inakwambia fear not. Hiyo woga ni anxiety. Ninazuia neno la Mungu kufanya kazi juu ya maisha yetu. Kwa hivyo wakati uko na anxiety, neno la Mungu halitafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa nini tunakuwa na that anxiety? Ningependa tu niweze kutaka jambo moja ambalo linafanya watu wajawe na that anxiety na hiyo masumbuko na hiyo woga. Na wakati nilikuwa najiuliza lile swali, kwa nini hata sisi tumeokoka, hata wewe uko hapa, kuna wakati nafika unakuwa umejawa na anxiety, unakuwa umekaa umejawa na woga, umekaa unajiuliza nifanye nini? Na Mungu alikuwa ananiambia the main thing inafanya watu wawe na anxiety ni kwa sababu they don't have trust in me. Hawaniamini, hawana amani ama faith ama trust. We don't have trust in God. Kwa maana mahali ambapo tumesoma Philippians 4:6 inasema ya kwamba do not be anxious about anything, but inakupea solution ya anxiety. In everything by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Bwana asifiwe. Kama hauna trust na Mungu, hautaenda kuomba, kwa maana unaona ya kwamba hatasikia maombi. Kwa maana utakuwa unaona ya kwamba hata nikiomba hatasikia kila ninaomba, kwa sababu uko na tashwishi. You have trust issue with God. Bwana asifiwe. Wakati unalala na hizo fikira mingi sana, unajiambia kwamba inaonekana si trust Mungu. Because kama una trust Mungu utalala kama mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata wakati tulikuwa tunaimba, nilikuwa ninakumbushwa Shadrach, Meshach and Abednego. Wakati walienda wakarushwa katika ile moto, na walikuwa wanaambia kwamba ukiabudu hii sanamu tutawarusha katika moto. Shadrach, Meshach na Abednego wangekuwa na anxiety, wangeabudu ile sanamu. Bwana asifiwe. Kwa maana wangefikiria wafanye mahesabu kama binadamu, waone ya kwamba hapa nisipoabudu nirushwe katika hii moto
Imeenda hii.
lazima nijisaidie. Wacha nijifanye nini? Nijisaidie. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu mingi inatuumiza sisi, kwa sababu wakati mwingi tunataka kujitoa kwenye noma, kujisaidia. Shadrach, Meshach na Abednego kwa sababu hawakuwa na anxiety, hata wakati walipokuwa kurusha kwenye moto walisema ya kwamba I will not compromise. Bwana asifiwe. Na ndio hata wakati walirushwa katika ile moto, kwa sababu hawaku compromise na hawakuwa na anxiety, hata wakiwa katika ile moto haikuwachoma.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatembea huko, na hata Nebukadneza akiangalia akaona, ninaona kama kuna mwingine mmoja wa ile anakaa kama mwana wa Mungu, because hawakuwa na anxiety hata kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Same case with Daniel, wakati alirushwa katika ile nini ya simba, kwa sababu hakuwa na anxiety, hakuwa na masumbuko, aliingia kule na kama na marafiki na simba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakutafuta njia ya kujisaidia.
Lakini si Biblia naweza tafuta, ninaweza kupatia mfano mwingine ya mtu anaitwa Petero. Wakati aliona Yesu alikuwa katika meli, katika ziwa, na kulikuwa na mawimbi. Yesu akakuja kwa akitembea katika maji. Petero, Yesu akaambia Yesu, niambie nikuje. Yesu akamwambia kuja. Alitoka na kaanza kutembea kwenye maji. Lakini wakati anatembea kwenye maji akawa na masumbuko, akawa na woga, akaanza kufanya mahesabu, akajiuliza nimesimama juu ya maji aje? Akaangalia, akaona kuna upepo unakuja, akawa na masumbuko, akaanza kuzama. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hapa nikwambie mpendwa, yale maombi yote utaomba ukiwa na anxiety ni kama unafanya zero work.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama unaosha kuku miguu ama nguruwe unaiosha miguu. Kwa maana Mungu hata kuhurumia uende kwake ukiwa na masumbuko, ukiwa na mafikira mingi, ukifikiria ya kwamba Mungu atanihurumia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba do not be anxious. Ningependa tuende katika kitabu cha First Peter chapter 5 verse 6 and 7. Nikasema ya kwamba the reason why tuko na trust issue, tunakosa, tuko na masumbuko mingi, ni kwa sababu we are not trusting God 100%. Haijalishi ni anxiety aina gani, any form of anxiety, it is a telling you ya kwamba you are not trusting God.
Tena kuna mbele.
Bwana asifiwe. Ya kwamba unajitumainia wewe mwenyewe. You have not surrendered to God. That's why you have anxiety. First Peter chapter 5 verse 6 and 7 inasema hivi: Humble yourself therefore at God's almighty hand, that he may lift you in due time. Verse number 7. Cast all your anxiety unto him because he cares for you. Bwana asifiwe. Biblia hapa inasema nini? Cast all your anxiety, ya kwamba masumbuko yako yote ipeane kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mizigo yako yote ipeane kwa Yesu. Na maandiko pia inasema ya kwamba verse number 7, you cast all your anxiety unto him because he cares for you. Bwana asifiwe. Wengi wetu ile reason tuko nayo ya kuwa na masumbuko ni kwa sababu hatuelewi ya kwamba Mungu anatufikiria mema. Wengine wetu hatuelewi ya kwamba Mungu anatupenda. Wengine wetu hawaelewi ya kwamba Mungu ako saidi yetu na anatupigania.
Amen.
Wengine wetu tunakosa kuelewa ya kwamba Mungu ametupenda na anatujali na yeye anatufikiria mema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says he cares for you. Ningependa hapa nikwambie mpendwa, Mungu wetu sio Mungu wa kudanganya. Our God is not a lying God. If God, Mungu anasema ya kwamba I care for you, ni vizuri ukajua ya kwamba Mungu anakukea, anakujali. Biblia inasema ya kwamba hata nywele za kichwa yetu he knows them. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua kila nywele, anaijua, he can number them.
Amen.
He knows you inside out. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua umekuwa ukilia, Mungu anaelewa ni nini mzuri na wewe. Bwana asifiwe. Na ningependa nikwambie mpendwa, start enjoying life where you are. Bwana asifiwe. Mungu anaelewa kwa nini hii kitu imekawia hivi. He knows why.
Anaelewa kwa nini hii jambo ungelipenda litendeke saa hii, lakini haijatendeka. Kwa nini? Kuna kitu Mungu angependa usome. Kuna kitu Mungu angependa ujue. Bwana asifiwe. Katika ile hali ni kusoma unasoma ama unaendelea kukaa vile ulivyo. He cares for you. Cast all your cares and anxiety to him. Bwana asifiwe. Ambie wako karibu na mwambie hiyo masumbufu uko nayo, pelekea Mungu yote. Pelekea Mungu. Na mwambie hayo masumbuko uko nayo haujisaidii. Utakuwa worse kuliko vile ulivyo. Bwana asifiwe. Niko hapa nikwambia upendwa, hautabadilisha hali ya maisha yako, hautabadilisha hiyo familia ukifikiria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza ibadilisha ukiwa hauna masumbuko na utafute uso wa Mungu. Unaweza ibadilisha wakati unaomba, wakati unaongea kuhusu hiyo situation, haitabadilika kwa sababu ya kuongea, haitaongea kwa sababu ya masumbufu. Hata utajiletea shida zingine mingi zaidi, upate ya kwamba stomach ulcers zinaweza kufanya nini? Kuingia. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine ambao tuko nao hapa, hizo Panadol unakunywa za hiyo headache, si ati ni kugonjeka, umegonjeka, umekuwa mtu wa kufikiria na kufikiria na kufikiria. Hizo painkiller unakunywa za tumbo ni kwa sababu ya kufikiria. You can live without taking hizo medicine, hizo Panadol. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hizo Sonadol unakunywa, you can live bila kuzikunywa, lakini yale mafikira iko katika hiyo kichwa yako, unataka kujisaidia, utaki kuachilia Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Do not be anxious of anything. Don't be anxious of anything. Unajua kama Biblia ikikwambia do not be anxious of anything, it means that. Bwana asifiwe. Usisumbuke na jambo lolote.
Amen.
Ukienda katika kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 inasema hivi: trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make your path straight. Bwana asifiwe.
Amen.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Bwana asifiwe. Tumekosa kutrust Mungu. Na Biblia inasema kwamba trust in the Lord with all of your heart. Bwana asifiwe. Tumainia Mungu na moyo wako wote na katika njia zako. Do not depend on your own understanding. Bwana asifiwe. Usijisaidie wewe mwenyewe, usijitengenezee njia. Wacha Mungu akuonyeshe njia, kwa sababu ukijitafutia njia utajipata umepotea, utapata ya kwamba umenenda katika mienendo mibaya, kwa maana umejitafutia njia. Bwana asifiwe. Trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. Utumainie Mungu na moyo wako wote. Bwana asifiwe. Na hii itakusaidia usiwe mtu ambaye ako na masumbuko. Bwana asifiwe. Unajua Daudi akasema, natazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Akasema kwamba msaada wangu unatoka kutoka Bwana. Bwana asifiwe. Na akaendelea akasema, Psalms 23 akasema kwamba hata nikipitia katika bonde la mauti la kifo sitaogopa. Bwana asifiwe. Kuogopa, that is anxiety.
Hata wakati mambo yanaonekana ni mabaya, Mungu ana expect ya kwamba tuwe na tumaini kwake. Bwana asifiwe. Ya kwamba tusiangalie milima, tusiangalie pesa, tusiangalie watu, tusiangalie familia, lakini tuangalie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikienda kumalizia, nimalizie katika haya maandiko. In the book of Jeremiah chapter 17 verse 5 to 8. Jeremiah chapter 17 verse 5 to 8. Na inasema hivi, this is what the Lord says, cursed is the man who trusts in man, who depend on flesh for his strength, and whose heart turn away from the Lord. He will be like a bush in a wasteland. He will not see prosperity when it comes. He will dwell in parched places of the desert, in a salt land where no one lives. Bwana asifiwe. Hapo inaongea kuhusu yule mtu ambaye hatumainii Mungu. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba itakuwa ni kama mtu ambaye ama mti ambaye iko katika jangwa, mahali ambapo kuna chumvi, atakuwa amelaaniwa, hataweza kuona mazuri, hatakuwa anaona prosperity. Bwana asifiwe. Inakaa ni mtu ambaye anakaa kama jangwa ama shamba ambayo iko na chumvi. Bwana asifiwe. Wale watu ambao hawatumaini nani? Mungu. Na wale watu ni wale wenyewe wanajitrust wao wenyewe. Bwana asifiwe. The people who trust upon themselves. Wale watu wanajitegemea. Wale watu wanaona kwamba lazima nijisaidie. Verse 7 inasema hivi, but blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in the year of drought. Never fails to bear fruits. To win. Bwana asifiwe. So hapa tunaambiwa kwamba na yule mtu ambaye anategemea Mungu ni kama yule mtu ambaye umepandwa katika mti, katika maji, na huo mti matawi yake inakuwa ni majani mabichi na inazaa matunda wakati wake. Bwana asifiwe. Ya kwamba huu mti kukiwa na jua, kukiwa kumekauka, kwa sababu umetrustia Mungu, unaendelea kuwa fruitful. Bwana asifiwe. Niko hapa nikwambia mpendwa, hata vile economy inakaa, hata vile biashara zinakaa, you can still remain fruitful. Unaweza baki kuwa ambaye anazaa matunda. Lakini siri ya kuzaa matunda ni kuondoa masumbuko ya aina yeyote, ni kutoa anxiety ya aina yeyote katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati unasikia ni kama kuna kawawa kanakuja, hiyo ni wakati wako wa kwenda mbele za Bwana, kupiga magoti na kulilia Bwana kwa sababu ya lile jambo. Kwa sababu ukililia Mungu kwa sababu ya hilo jambo, Mungu ataweza kulibadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini uko na masumbuko, ukienda unajiuliza maswali mingi, nifanye nini? Niende wapi? Hii economy ni mbaya, biashara ni mbaya. Bwana asifiwe. Haiwishi wakati biashara iko mbaya, wewe mwenyewe unakaa mtu ambaye hana masumbuko, unaenda mbele za Bwana na akakutengenezea biashara. He will make a way for you. Mahali ambapo hakuna njia, wengine wakienda chini, wewe utakuwa unaenda juu. Wengine wakiuza, wewe utakuwa unanunua.
Wengine wakienda chini, wewe utakuwa unapanda juu.
Amen.
Wengine wakisema ya kwamba wamefika mwisho, wewe utakuwa unasema ya kwamba ni kuanza nimeanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa wetu, tusisahau vile tulisema ya 2024. Tukasema ya kwamba 2024 is my year of supernatural supply. Bwana asifiwe. Ningeomba ya kwamba wapendwa, tusitoe focus yetu ya kwamba we need this supernatural supply. Na hii supernatural supply haitakuja kama tutakuwa watu ambao wamejawa na woga, watu ambao wamejawa na anxiety, watu ambao wamejawa na mafikira, watu ambao wanafikiria usiku na mchana, nifanye nini? Bwana asifiwe. We say this supernatural supply inatoka kwa Mungu. Na ndio tukasoma Ephesians 3 and verse number 20. Ikasema, now unto him who is able to do exceeding abundantly above that all we ask or think. Bwana asifiwe. Unajua kile umeitisha na kile unafikiria, that is the natural realm. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema now unto him. The word him there inasimamia Mungu. Na kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautafika pale kama utakuwa mtu ambaye amejawa na masumbuko, mtu ambaye amejawa na mafikira, mtu ambaye anajitengenezea njia, mtu ambaye hana trust kwa Mungu.
Sure.
Unajua tunaweza simama. Unajua, fikiria hivi. Yesu akapeana parable. Akasema kulikuwa na tajiri fulani. Akapeana talanta kwa watu watatu. Mmoja akapewa 10, mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 1. Yule wa 10 alifanyisha kazi akapata zingine 10. Yule wa 5 alifanyisha kazi akapata zingine 5. Lakini yule alipewa 1 alienda akachimba shimo akazika ile talanta katika shamba. Wakati yule tajiri alikuja, alienda akaitoa. Kwa maana wengine wetu tuko katika yule alipewa talanta moja. Bwana asifiwe. Halo. Wengi wetu tuko katika ule alipewa hiyo talanta moja. Wakati alienda katika mwajiri wake, alimwambia ya kwamba ninajua ya kwamba unavuna mahali ambapo haupandi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia ya kwamba nilijua wewe ni mtu mgumu, unavuna mahali ambapo hujapanda, ndio nilichukua hii talenti yako nikaificha hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu indirectly tunaambia Mungu, ninajua ya kwamba unavuna mahali ambapo haupandi, na ndio hauna trust na Mungu. You are not trusting God. Kwa sababu unaona ya kwamba ni kama Mungu anavuna mahali ambapo hajapanda. Na inakuja hata wakati tunatolea Mungu. Unapata Mungu kwa sababu umeona ya kwamba wewe unavuna mahali ambapo haupandi. Yaani anakula kile hajapanda. Inakuwa kwa shida na kutolea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unamwangalia unaona ya kwamba ni mimi nimefanya hii kazi. Kwa nini unakuja unaniambia nitoe sadaka? Kwa nini niambia nitoe fungu la 10? Hii kazi ni mimi nimefanya. Ni mimi nimeenda nikachoka. Ni mimi nimeenda nikachomwa na jua. Hii ni mali yangu. Kwa nini unaniambia nitoe? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuko na trust issue na Mungu. We have trust issue with God.
Tunaona ya kwamba ni kama anavuna mahali ambapo hajapanda. Na nini inafanyika? Kwa sababu tunajisaidia, anxiety inakuja, inakuja inatusumbua. Ningeomba kila mmoja wetu fungue mdomo yako, enda mbele za Bwana. Any form of anxiety, it is a sin. Any form of anxiety inamaanisha kwamba hautumaini Mungu hata kidogo, hauna tumaini kwa Mungu, na ndio uko na hiyo anxiety. Ambia Mungu, nisaidie, nitoe haya mafikira mingi, haya mafikira ambayo nimekuwa nikifikiria, nikaweza kuitoa, nikaweza kuamini neno lako katika jina la Yesu Kristo. Just go before the presence of God. Talk to God. Ambia Mungu, nisaidie, nisaidie mfalme wa wafalme, nisaidie Mungu wa miungu. Nimekuwa Bwana wa mabwana, nimekuwa nimejawa na mafikira mingi, nimekuwa nimejawa na nimesumbuka, ninafikiria, najaribu kujisaidia, lakini siku ya leo nisaidie, niondoe fikira zote, niondoe anxiety, niondoe uoga wa aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu. We bless you, Lord, we exalt your name, Jehovah. There is none like you, King of glory. There is none like you, Jehovah. Ni asante Bwana mabwana, umetuambia asubuhi ya leo that we should not be anxious of anything. Tusisumbuke kwa sababu ya kazi, tusisumbuke kwa sababu ya familia zetu, tusisumbuke kwa sababu ya wazee wetu, tusisumbuke kwa sababu ya kazi. Lakini Bwana mabwana, tukakuletea mizigo, tukakuletea mizigo yote mizito kwako, ili uweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, I rebuke the spirit of anxiety right now. You spirit of anxiety, I render you powerless and break and abolish you right now. In the mighty name of Jesus, every opposition from the enemy, I render them powerless right now. I break it right now. The spirit of depression, I cast you right now. In the name of Jesus. The spirit of fear, I cast you out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikatarababos tiribababa. Rimashantara baba zikitiri boroborianda. Rikatara baba baba baba. Ripakantara bazokoroborobo zaka. Ripakatara baba baba baba. Ribasandara bazikitiri borobo zaka. Repikitara baba baba baba. Asante Bwana mabwana. Asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme, uinuliwe na uhimidiwe Bwana. Tusamehe Bwana wakati ambapo tumekuwa na masumbufu, wakati tumekuwa hatuamini neno lako, wakati tumekuwa hatukuamini Mfalme. Tusamehe Bwana, tusamehe Mfalme. Tusamehe Bwana mabwana, wakati tumeweka tumaini letu kwa binadamu, naomba ya kwamba tusamehe, tusamehe Mfalme kwa kutegemea binadamu, maana maandiko inasema kulaaniwa ni yule ambaye anategemea binadamu. Mfalme wa wafalme, siku ya leo tunakutegemea, tunakutegemea katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana mabwana, tusaidie, tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. We look unto you, Jehovah. We look unto you, my Master. In the name of Jesus, we trust in you. We look at you, King of Glory. Ni wewe Mfalme tunategemea. Tusamehe Bwana kwa kuwa na masumbufu. Tusamehe Bwana kwa kujaribu kujisaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, haujatupatia roho ya woga, You are not given us a spirit of fear, but a spirit of power, of love, and of sound mind. I resist the spirit of fear now in the name of Jesus. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu katika hiyo hali ya maombi, sijui kama kuna mmoja anaweza kuwa kwa mahali hapa haujaokoka na ungependa kuokoka. Hakuna vile unaweza tegemea Mungu kama haujapeana moyo wako kwa Mungu. Uko hapo hujaokoka, ungependa kuokoka, inua mkono wako, nitakuombea mahali, nitakuona mahali ulipo, na tutakuombea uweze kuokoka, upeane maisha yako kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Haujaokoka na ungependa kuokoka. Kuna mtu mwingine wakati nilikuwa ninaomba, nilikuwa ninaona ako na shida ya liver na kidney, na inafanya mwili wako unaanza kuswell, unaanza kufura. Niko hapa nikwambia mpendwa, unaweza pokea uponyaji wako saa hii katika jina la Yesu Kristo. So sijui kama uko hapa, I would like to pray with you kama uko pamoja nasi. Nilikuwa ninaona mtu kama huko na shida ya liver na kidney, ninafanya kwamba ni kama unafura, mwili unafura. Uko hapa, ningependa niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. We thank you, God. Thank you, Jesus.